Assalamu alaikum ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yako ya kusisimua. Kumbuka mtunzi ni Abul Qasim Jailani, mwanafalsafa kutoka Zanzibar. Unaweza kumpata kwa nambari ya simu ya 0713 20 50 10. Usisahau ya kuwa msimuliaji wako kwa njia ya sauti ni mimi ndugu yako, jina langu ninaitwa Hudihudi. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0672 930 143. Tujikumbushe katika sehemu ya 5 pale ilipoishia. Tuliishia pale ambapo Yusuf Shah alipoambiwa ajiandae kwa ajili ya jambo muhimu la kukutana na wanawake watakeweza kumfanyia kama karamu. Ameambiwa ajiandae na sherehe itakayofanyika ujinini kwa sababu yeye ni binadamu na ameoa jini. Tena akaambiwa watapatikana mabinti atakaolala nao katika usiku huo. Sasa tunaendelea katika sehemu ya 6. Jambo hilo lilimfanya Yusufu aweze sana kulifikiria ni kweli au anachezewa mchezo, maana hawa majini wana mitego mingi sana. Lakini Yusufu akajipa moyo na kusema liwao liwalo na liwe, kama noma na iwe noma. Lakini tatizo kubwa lilikuwa ni jinsi gani atawakabili mabinti yao. Alifikiria sana jinsi jambo litakavyokuwa. Muda ulipofika alikuja kufuatwa na Nair, maana sehemu ya shughuli ilikuwa ni mbali kidogo na makazi ya kina Nair, japo kwa majini huweza kusafiri na usema wao ni wana uwezo kusafiri mbali kwa kasi ya ajabu. Walielekea sehemu husika kwa muda mchache sana, na kwa kweli mandhari ilikuwa ni ya kuvutia. Ilikuwa ni jumba kubwa la vioo lililoko katikati ya bahari. Kwa kawaida jumba hilo huwa na ulinzi mkali sana wa askari wa kijini, likiwa na vyumba vingi sana ambavyo Yusuf mwenyewe hakujua idadi yake. Ndani ya hilo kasri walionekana wahudumu wengi wa kike wanafanana kwa sura na mavazi, lakini cha ajabu walikuwa hawazungumzi na yoyote zaidi ya kufanya kazi zao. Walikuwa na vyetezo kwa ajili ya kufukiza manukato kwenye huo mjengo. Tena ni mjengo wa kifahari kiukweli. Kulikuwa na kila kitu kilichohitajika kupendezesha jumba hilo. Kulikuwa na umeme na vifaa vyote muhimu vilivyokidhi haja. Hakukuwa na jambo geni sana, ila kilichomstajabisha Yusufu ni thamani ya dhahabu, lulu za marjani na zarmajadi na vitu vingi ambavyo ni aghlabu kuviona huku raiani. Jumba lilikuwa linawaka mataa ya kila rangi kiasi kwamba usingeweza kujua sasa hivi ni mchana au ni usiku. Mazingira yalikuwa tulivu sana, lakini mara nyingine zilisikika sauti za ndege na watu wasioonekana. Yusufu aliendelea kusubiri kwa hamu kubwa ili ajionee kwa macho yake na ashuhudie ilo jambo kubwa la kihistoria kama alivyoambiwa. Muda wa tukio ulivyowadia, Yusuf akajikuta yumo ndani ya chumba maalumu chenye hewa na harufu safi ya manukato mageni kabisa kwenye maisha yake. Ndipo walipoingia mabinti watarajiwa ambao idadi yao walikuwa 7. Wote walipambwa wakapambika vizuri, lakini la ziada walivaa hereni za dhahabu, vikuku, vipuli vilivyoundwa kwa madini ambayo Yusufu hakuyajua. Kwa kawaida miili ya majini huwa nyororo sana, kwa maana hiyo mapambo huwakubali. Na maanisha walipendeza sana majini wale wa kike waliokuwa 7. Lakini kitu kingine, majini wale walikuwa ni bikra wote, hawamjui mume. Waliingia wakiwa wameinamisha vichwa vyao, wakiwa wanaongozwa na mwanamke mrembo ambaye aliwazidi umri wale mabinti warembo, japo sio sana. Lakini eneo hilo kwa wakati huo Nairi hakuwepo, na ndiyo maana Yusufu alikuwa na mawazo mengi sana, hakujua itakuwaje. Baada ya muda kidogo alikuja mhudumu, akagonga mlango, akafungua, akaingia binti mmoja na kinywaji cha aina ya sharbati. Alimkaribisha kwa heshima zote za kijini, alimsihi anywe. Kwa kufanya hivyo ni kutimiza desturi, mila, ukarimu wa kijini. Yusuf alipokea kinywaji kile ambacho ladha yake ilikuwa kama asali na matunda mengine. Kinywaji hicho kilikuwa cha rangi nyekundu, kitamu sana. Alikunywa mpaka akamaliza. Kisha akaambiwa arudi chumbani kwake asubiri. Anasema alikaa takriban masaa 2 ndipo mlango uligongwa.
Akaingia binti wa kwanza ambaye alikuwa ananukia ajabu. Alikuja akakaa kitandani bila kusema chochote. Alionekana ni mwenye aibu sana. Alimwongelesha lakini hakumjibu. Ni kama alikuwa haelewi vizuri lugha ya Kiswahili, lakini nafikiri alijua kilichomleta pale. Basi shughuli ilikwenda vizuri sana mpaka mwisho. Ilichukua takriban dakika 10, kisha mlango kagongwa, binti akatoka nje. Hapo ndipo Yusufu alielewa nini hekima ya kupewa kile kinywaji, maana uwezo wake wa kukabiliana na yule binti ulikuwa ni mkubwa, na alikuwa na uwezo mkubwa. Hata binti wa kwanza amemalizana naye, ilikuwa bado kama vile hakufanya kazi yoyote. Zoezi lile liliendelea mpaka binti wa mwisho, ndipo akasikia sauti ya vigelegele nje, kisha akaitwa akatoka nje. Aliwaona wale wasichana wote aliolala nao wamemzunguka Nairi kwenye kiti kikubwa kilichonakshiwa kwa dhahabu. Wamemzunguka wanamtumikia, wengine wameshika gauni lake, wengine walikuwa wanampepea. Alimradi ilikuwa ni shamra shamra za hali ya juu. Yusuf alipofika pale akapewa kiti, akatambulishwa majina ya wale wasichana wote. Baada ya zoezi kwisha, wale wasichana wakaendelea na majukumu yao kwenye lile jumba la kifahari kama watumishi wa Yusufu na Nair, na alikabidhiwa rasmi wale mabinti kwamba muda wote akitaka kuwatumia awatumie atakavyo. Zilikuwa ni sherehe kubwa sana za masiku ya kihistoria ya kijini. Hakika kama kuna wakati Yusuf aliwahi kupata raha, basi hakuna kipindi ambacho alipata raha kama wakati huo. Lakini pia kutokana na kukamilika kwa zoezi hilo, wakapewa kibali yeye na mkewe Nair cha kwenda watakako, ili mradi tu wamuage baba yake na Nair. Ndipo hicho Yusufu alipokuwa anatamani kufanya mambo mengi sana kwa majaribio, maana alijihisi yeye ni mtu tofauti. Ndipo siku moja Yusufu akamwambia Nair kuwa, mke wangu, naomba nikufahamishe kuwa mimi ni mpenzi sana wa mpira. Nair akamwambia, sio mbaya, kwa hiyo unatakaje? Yusufu akasema, kwa hiyo naomba twende tukaangalie kombe la dunia. Nairi akacheka kisha akasema, yani we mume una visa sana. Haya, unataka twende lini na hiyo mechi ni nani na nani? Yusuf akamwambia, twende siku ya fainali. Ilipofika siku ya fainali, sikumbuki vizuri ilikuwa anacheza nani na nani, lakini Nairi akamwambia, sawa, tunakwenda, lakini kwanza lazima nifanye mawasiliano na majini wanaoishi kwenye nchi hiyo, maana katika kila nchi kuna majini ambao ni lazima ukitaka kwenda huko upate idhini yao, ili wasitusumbue tutakapokuwa safarini. Yusuf alivaa koti lake la safari, kisha Nairi akamkumbatia mgongoni akamwambia, sema tupeleke London kwenye mpira. Zilipita kama dakika 3 tu, wakajikuta wako uwanja wa watu wamejaa wanashangilia. Nairi akamwambia Yusuf, majini nao wapo wengi sana humu uwanjani wanaangalia mpira. Akawa anamuonyesha mmoja baada ya mwingine. Kwa kweli ilikuwa raha sana, lakini Nairi alimwambia, usiwe na wasiwasi, watu hawatuoni kabisa. Walitizama mpira mpaka ulipomalizika. Basi baadaye wakaanza safari ya kurudi. Wakati wanasafiri kurudi kwao, wakati wako hewani wanarudi, ghafla wakajikuta wamepoteana. Yusuf Shaha asimuone Nair wala Nair asimuone Yusuf Shaha. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hii tamu na ya kusisimua, hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yako tamu inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Jina langu ninaitwa Hudhud kama msimuliaji. Nambari yangu ya simu ni 0672930143. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Abul Qasim Jailani. Nambari yake ya simu ni 0713 20 50 10. Tukutane katika sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya 7.